Uhuru Kenyatta go round in the central region, where a group of women flocked the entrance of Sagana State Lodge, expecting to meet President Uhuru Kenyatta on his final day in central Kenya. Daniel Kariuki reports.
This is the day 4 of President Uhuru Kenyatta's tour in the Mount Kenya region. And today, President Uhuru Kenyatta was expected, or rather, reports indicated that he was going to be meeting with the women from across the Mount Kenya region after having meeting in the last 3 days since Friday, where he held meetings with members of the county assembly as well as members of parliament. And on Saturday, he hosted a delegates meeting, about 4,500 delegates. And yesterday, that's Sunday, he was meeting with the youth and elders from the Mount Kenya region. Today being the fourth day of his tour here in the Mount Kenya region, so it's expected that he's going to be touring several projects as well as launching some of the already complete projects. But as I have told you earlier, he was supposed to meet with the women. But now we understand that there is not that meeting, the women's meeting. And from where I stand, I can see so many women here who had come so that they could at least speak with President Uhuru Kenyatta. And I want to speak to them and just have some feel. Utatueleza tu jina lako na ulikuwa umetarajia yapi kufanyika?
Kwa jina naitwa Jacinta. Sisi tulikuja hapa mapema sana tukiwa mama na kuwa tunatarajia president wetu atuongeleshe. Tulikuwa tunataka tu kufunzwa mambo ya BBI, sababu tangu isemwe hatujawahi sikia mambo ya BBI huku, hatujawahi funzwa, hatujawahi jua ni nini kwa BBI. Lakini leo tulikuwa tukuja kwa mkutano wa mama, ndio president wetu atuongeleshe, atuambie ni nini iko ndani ya BBI yenye watuambia sisi tupitishe.
Sisi tuliambiwa tukuje hapa ni president, ati kulikuwa na mkutano wa mama na tulikuwa hapa saa 11. Sasa kutoka hiyo saa 11 sisi tukaambiwa tutoke nje kwa barabara, tukaanza kupigwa. Sasa tukaulizwa kama alikuwa anataka kutuambia mambo ya BBI, si angetuambia tukae chini atuambie vile kunaenda.
Right, Daniel Kariuki remains on that beat. We'll be giving you more details as they get to us. But that's how we wrap up for our viewers on KTN Home. Thank you very much for joining us here on News Desk. It continues shortly on KTN News after this short break. Have a good afternoon and keep it KTN News.